Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Kwenye Tuhfatul Ahwadhi, sherehe ya Jami'u Tirmidhi, wamesema fihi anna tazawuj albikr aula, ndani yake hii hadithi inabainisha ya kwamba kuwaoa wari ni bora zaidi. Wa anna almulaabata ma'a az-zawja mandubun ilaiha, na kwamba kucheza na mke ni jambo ambalo limekokotezwa, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, tulaibuha wa tulaibu, ni jambo mandub, na hili huimarisha mahusiano yao ya kindoa na ya kimapenzi. Inapopatikana masala ya mulaaba wa mudaaba, mzaha mzaha, kucheka naye, kucheza naye, kufurahi naye, kuzungumza naye, kumliwaza, tulaibuha wa tulaibu. Na hili kwa mwanamke bikra ni kubwa zaidi kuliko kwa mwanamke thayib. Haya ameyasema kwenye Tuhfatul Ahwadhi. Ahlul ilmi baadhi yao wanasema neno tulaibuha wa tulaibu, ukiliangalia kwa undani utakuta kuna maamrisho na maelekezo kwa pande zote mbili, mume na mke. Tulaibuha, ucheze naye, kwa maana ujikurubishe kwake kwa mambo ya kimahaba na mambo ya kimapenzi. Wewe mume uyafanya hayo, na mke naye kadhalika asisubiri kufanyiwa, na yeye ayafanya hayo kwa mumewe. Ndio maana tulaibuha wa tulaibu, pande zote mbili, ili Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye haya aondoe suala la al-ananiya, ubinafsi, kwamba atakao ufanyiwe wewe tu. Pande zote mbili, wewe unafanya mambo ya kimapenzi kwake, mambo ya kimahaba kwake, mambo ya kumfurahisha. Mambo umetoka umerudi, basi umebeba nini? Wanawake wanapenda vitu vidogo vidogo vya kubebewa. Umebeba nini? Umekujaje? Kuja mikono mitupu. Anakufungulia mlango basi kawaida. Lakini ukija na kitu kwamba fumba macho, fungua, epo, Allahu akbar, mume wangu, subhanallah, huko kukumbatia, unapata kumbatio pale kwa sababu ya tufah. Kwa hiyo kwa maana inapendeza, sijui kama vijana wa kiume nao wanapata makungu wa kuwafunda au wengi wao wanafikiri hawapati makungu wa kuwafunda, wanaoa tu. Ndio maana ndoa zao hazichukui muda, zinaingiwa na itilafu. Na mambo unatakiwa uyafanye kumfanyia mke wako, inaleta mahaba, ikiwemo vijizawadi. Jinsi tunakumbuka ile hadithi, tahadu tahabu, peaneni zawadi mtapendana. Na hili ni kwa watu wa kawaida. Vipi kwa mkeo? Kwa watu wa kawaida kimpa zawadi ni jambo la leta mahaba. Ushaanza kuuteka na kuumiliki moyo wa ule ule mzawadia.